Church Breakfast.
Legendary, legendary, oh legendary, legendary, legendary.
Okay, popote pale ulipo mtazamaji wa Jehova Jireh TV, karibu sana ndani ya Church Breakfast kuweza kupata nafasi nzuri sana ya kuweza kuenjoy na exclusive interview. Leo niko na Godfrey Steven kuweza kuyafahamu mambo mengi zaidi ambayo yanamhusu. Karibu sana Godi.
Nashukuru sana brother.
Wow, hongera sana kwa huduma.
Asante sana, Mungu mwema.
Safi sana. Hivi shuleni ilikuwa ni Godi Godfrey? Yaani watu mara nyingi walikuwa wanapenda kukuhitaji wakati unasoma.
Godi kifupi, Godi.
Godi. Godi, Godi, Godi.
Yeah.
Wakati unacheza mpira, unaimba sana, ama ulikuwa una mchezo gani hasa ambao ulikuwa umekutawala zaidi?
Mimi kuimba shuleni hamna ambaye alikuwa anafahamu sana kama naimba. Ni watu wachache sana.
Oh yes.
Kwa sababu sikuwa naonyesha hata zile siku ambazo mnaambiwa njoni muonyeshe mlicho nacho.
Ndio, ndio.
Nilikuwa ni mzito sana kwenda nani. Kwa hiyo nafikiri tu wengi walikuwa wananifahamu kwa sababu ya performance za shule.
Okay.
Yeah.
Shule ulikuwa una perform nini?
Yani kwa maana ya masomo.
Okay.
Namshukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri.
Ah, performance yako ilikuwa iko vizuri sana.
Yeah.
Da, hatari sana. Umesoma shule gani ya msingi?
Ubungo ni nimesoma shule tatu bana.
Ipi na ipi?
Nimesoma Jeshini Primary School Mabibo.
Okay.
Mzee akahamishiwa Dodoma, tukaenda Dodoma Mlimani Primary, nikaja nikamalizia Ubungo National Housing.
Okay. Oh yes.
Yes.
Sawa, sekondari?
Sekondari nikafanyia hapo Dar es Salaam Baptist Magomeni pale.
Okay. Wow.
Yeah.
Kwa hiyo wewe shule zako umesoma mjini yani.
Mjini mjini.
Sana, mtoto wa mjini, hatari kweli kweli. Okay, lakini asili kabisa Godfrey Steven ni wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Tanga.
Tanga ndio nyumbani.
Okay.
Yes.
Na mziki kama mziki uliuanza ukiwa wapi?
Napendaga kulijibu hivi hili swali kwamba ukisoma Yeremia 1:5 Mungu alishatujua muda sana kwamba wewe uje kuwa nani kwa wakati gani.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunazaliwa navyo, ila inachukua muda kuja kujua kwamba una hicho kitu.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana kuja kujua nina hicho kitu. Lakini kwa watu kunifahamu kama kunifahamu ni 2019.
2019 ambapo sasa ndo Legendary ilitoka.
Yes, nyimbo ya kwanza Legendary.
Na kabla ya Legendary labda pengine uliwahi kuwa umerekodi kazi labda pengine hazikutoka hapo nyuma.
Legendary ndio kazi yangu ya kwanza kabisa.
Eh? Yaani ndo kazi ambayo imekupeleka studio ya kwanza na ilitoka ya kwanza na kufahamika.
Ya kwanza, yes. Namshukuru Mungu kwa neema hii.
Ah, tayari sana. Kuna watu kwenye makabati wametunza. Hebu tuwakumbushe kidogo Legendary, hebu imba nao kidogo hapo wadau.
Okay. Legendary, legendary, oh, legendary, Bwana legendary.